Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona nifanye mwaka wangu wa kwanza kwenye kijiji cha Iramba kwa sababu walinipa kura nyingi, lakini pia nilikuja kufanya mkutano wangu wa kampeni mwanzo kabisa na kuomba kura, lakini nikasema ni kwa sababu ni ndugu zangu niwaletee na zawadi ya ng'ombe wawili hawa wananchi wangu leo waweze kunywa mchuzi. Lakini hiyo haitoshi, nikawaongezea na kilo 300 za mchele wale washibe, kwa sababu mwaka mmoja wa kijana wao Cherehani oye. Sasa kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye miradi ya maendeleo katika jimbo la Ushetu kwa upande wa afya peke yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kupokea zaidi ya bilioni 3 na milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya halmashauri ya Ushetu, na iko kwenye hatua za mwisho kabisa kwa ajili ya kuanza matibabu. Mheshimiwa Rais, hiyo haitoshi, akatuongeza milioni 500 tayari kwa ajili ya vifaa tiba. Niwaambie tu Mheshimiwa wananchi wangu, ukienda halmashauri ya Ushetu hospitali inafanya kazi na vifaa vya operation na x-ray vipo tayari. Piga makofi kwa rais wetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitoe tu rai. Wananchi hawa wako wanatibiwa katika zahanati ya Ruhaga na zahanati ya Igwamanoni. Niwaombe wahudumu wa afya walioko kwenye eneo hilo, kwa sababu Mheshimiwa Rais analeta fedha nyingi. Nimeambiwa wana changamoto wanapoenda na bima zao za afya, wanaambiwa mfumo hausomi, hazisomi kwenye mfumo, na matokeo yake wanashindwa kupata matibabu wakati tayari walishalipia bima za afya. Lakini nikaambiwa ukienda na fedha taslimu unatibiwa haraka sana. Sijui kama ni kweli wananchi wangu. Niotoe rai na niwaombe, bima ni za kwenu. Wananchi mmewaomba nyinyi waandikishe bima, mkawahamasisha nyinyi walipie shilingi 30,000 na mkaandika bima wenyewe, mkawajaza kwenye karatasi wenyewe. Swala la kusoma kwenye mfumo sio la kwao. Wao walilipia fedha wamemaliza. Niombe tu mtaalamu wa NHIF na madaktari kama mko hapa, na nimwombe DMO, bahati nzuri mwakilishi wa mkurugenzi yupo, nikuombe tu kama upo hapo, namwagiza mkurugenzi au DMO wa halmashauri aje Jumatatu Igwamanoni, asimamie zahanati zote Ruhaga na Igwamanoni, abaini tatizo la kutotibiwa wananchi walio na bima, na abaini shida gani bima zao hazisomi kwenye mfumo wakati wamelipia fedha kwa ajili ya matibabu ya watoto wao. Na imani nitakuwa nimeeleweka vizuri. Lakini kuna changamoto ya akina mama wanapojifungulia nyumbani kwa bahati mbaya. Katika zahanati ya Ruhaga na Igwamanoni, message niliyoipata kwa wananchi wangu, wakifika pale amejifungulia nyumbani kwa bahati mbaya, sidhani kama wananchi wangu wanajifungulia nyumbani wamependa. Najua swala la uchungu ni swala la kushtukiza. Wakati bongawa nsanga imyeji aliyeba olema oli ayebe imyeji. Eteshani wadogo bana. Wakati bongeri ajaga kwilale go nombo lele nkumbe emyeji yeba, anafika nyumbani anashusha ndoo yake ya maji yande anakukana eteginehe ile namhala nao lyajaga kukalata lyajaga kugahawa nesingwe digelaga. Sasa pale atashindwa kuanza kusukuma kweli? Kosa lake liko wapi? Anafika hospitalini katika zahanati ya Ruhaga na Igwamanoni, wanafika pale wanatozwa faini ya shilingi 50,000. Wanatozwa faini ya shilingi 50,000. Naomba niliseme wazi, ni marufuku. Ni marufuku kumtoza faini ya shilingi 50,000. Ni marufuku. Afike, mpokelee mtoto wake, hakikisha usalama wa mama mjamzito, mpate chanjo yake, apate cheti chake cha kliniki, apimwe na mtoto achanjwe, alafu arudi nyumbani akiwa salama. Mama Samia oye!
Nimeyasema haya Mheshimiwa mwenyekiti wangu na mgeni wangu rasmi, na wewe ndio ulinikabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi, ukanikabidhi kuitekeleza na kuliuza duka lako kwa uhakika. Mheshimiwa mwenyekiti, eneo la Ushetu lilikuwa na changamoto sana kwa upande wa afya. Akina mama hawa walikuwa wanateseka sana hospitalini. Wakati mwingine anafika mjamzito anaambiwa mfumo haujakubali, naomba ukae pembeni. Mwa dogo songo walinda kama mfumo. Akijifungulia tu njiani kabla hajafika zahanati, na yeye akifikishwa anaambiwa faini 50,000. Naomba nitamke tena, nirudie, na imani za DMO atakuja Jumatatu kwa ajili ya zahanati, na kati ya zahanati ambazo nilikuwa sijazitembelea ni Ruhaga na Igwamanoni, na mimi Jumanne nitakuja kutembelea hizo zahanati Jumanne. Hatuwezi kukubali kuona wananchi wanateseka, na hatuwezi kuona wananchi wanatoa machozi, na Mheshimiwa Rais hawezi kukubali wananchi ambao analeta fedha zaidi ya bilioni 6 zimekuja kwenye jimbo la Ushetu kwa upande wa afya peke yake, ukiunganisha zahanati na maboma yote ambayo yalikuwa hajajengwa kwa muda mrefu, halafu wananchi hao wanaenda kutoa machozi, wanarudi kutoka hospitalini, anafika nyumbani analia, mtoto wake amechemka kwa sababu ya mtu mmoja. Hapana. Naomba tushirikiane kuwahudumia wananchi wa Ushetu, naomba tushirikiane kuwapa stahiki zao wananchi wanaoumwa kwenda kutibiwa hospitalini, warudi wakimshukuru Mheshimiwa Rais wao. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto kwenye swala la maliasili, na hili naomba niliseme wazi. Vijana wangu wengi wanakimbizwa sana, vijana wangu wengi wanaochoma mkaa wanafukuzwa sana, na vijana wangu wengi wanaoenda hata kukata mbilimbi tu polini wanafukuzwa sana, na akina mama wanaoenda kusenya kuni tu na wenyewe wanateseka sana. TFS ni waombe, na wiki iliyopita tulikuwa na waziri wa maliasili na utalii. Mheshimiwa mwenyekiti wangu, kosa hawa sio kosa lao kwenda kukata kuni, na wala sio kosa la choma mikaa kwenda kuchoma mkaa. Wakati mwingine wanakata mikaa kwenye mashamba yao, wanang'oa mizizi kwenye mashamba yao, wanakata miembe yao, lakini wakifika tu kwenye mipaka yetu wanafukuzwa na kunyang'anywa basikeli na kuchomewa moto. Mheshimiwa Rais hajaagiza hivyo. Mheshimiwa Rais hajaagiza hivyo. Mheshimiwa Rais anataka watu wa maliasili, nendeni mkawape elimu wananchi wetu, nendeni mkawafundishe wananchi wetu, lakini pia nendeni mkawape maelekezo namna nzuri ya kupanda miti ili waweze kuvuna miti yao kwa uhakika, badala ya kukimbizana nao, kufukuzana nao na hatimaye kuhatarisha maisha yao. Na imani kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka mwaka 2025 inataka wananchi wao wafanye kazi nzuri kwenye nchi yao kwa usalama na amani kubwa. Mama Samia hoye! Pigeni makofi na mimi. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Diwani, umelia sana swala la bweni. Mna bweni pale nimelishuhudia. Nilatoka mwaka 2017. Msingi toka mwaka 2017. Na kuna nyumba ya mwalimu yatoka mwaka 2012 haijawahi kupauliwa. Niwahakikishie ndugu zangu wananchi, Mheshimiwa diwani wenu anawapenda sana. Amenipeleka, nimeshuhudia mwenyewe, na mwenyekiti wangu wa chama umeshuhudia mwenyewe, mgeni wangu. Lile boma na ule msingi anzeni kuujenga haraka. Mimi naenda kuwatafutia fedha za kupaulia bweni lenu la wanafunzi. Anzeni kujenga haraka, na ninaenda kuwatafutia fedha za kumalizia nyumba zenu zilizobaki pale. Darasa moja limepauliwa upande, jingine bado, na kuna nyumba mbele ya mwaka 2012 nitazimalizia wananchi wangu. Nipigieni makofi na mimi. Lakini pia mgeni rasmi, kwenye sekta ya vijana, kwenye mikopo, kwenye jimbo la Ushetu kwa mwaka mmoja mpaka tunavyoongea, ndugu zangu, vijana waliopata mkopo na akina mama ni zaidi ya milioni 851. Imepelekwa mikopo kwa vijana. Vijana wa Igwamanoni, nendeni mkaombe fedha. Akina mama wa Igwamanoni, kipindi cha cherehani, nendeni mkaombe fedha za mikopo.
Juzi tu pale Mpunze akina mama nimewapa milioni 100, wanaanza mashine ya kusaga. Vijana wako pale nimewapa pikipiki karibu 20. Bado Uloa wamepata pikipiki 20. Ayumwe mle hali shibadogo bana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye sekta ya maji, miradi ya maji iliyotekelezwa katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22 tumepokea fedha bilioni 3 na milioni 361 kwa mradi wa maji wa Mpunze Sabasabini Iponyangholo. Iponyangholo oye! Kuna mradi wa Muridede na mradi wa kwenu hapa ambao tayari umeshakamilika pamoja na Nyankende. Mheshimiwa Rais alitupa bilioni 3, lakini Mheshimiwa Rais bado haitoshi. Amesema wananchi wa Ushetu gharama hizi za maji ni kubwa. Na ngehe na haji na bei ndolo lwa minzi yangu. Bei ni kubwa hizi. Mheshimiwa Rais amesema anawaletea mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria. Kata 11 zitafaidika na maji ya Ziwa Victoria. Pigeni makofi rais wetu. Kwa hiyo vijana kama alivyosema mtu wa maji tayari wako kazini kuweka alama kitakakopita bomba kubwa la maji. Rai yangu kwa wananchi, nendeni mkajenge nyumba nzuri. Nendeni mkafanye kazi ya kujenga nyumba nzuri. Wekezeni uchumi wenu vizuri. Msizoee kutumia fedha bila utaratibu. Mheshimiwa Diwani wa Igwamanoni, nina taarifa za Igwamanoni. Vijana wanauza pamba. Mheshimiwa Rais kaleta mbegu bure. Wakati naongea hapa kuomba kula mwaka jana, niliwaambia mbegu za pamba bure, madawa bure, abange ni bumiali chola kula doho, boja buje sakalata. Mliolima mlikatwa mbegu, mlikatwa madawa, na bado na mwaka huu mbegu bure na madawa ya pamba bure. Piga makofi kwa rais wetu. Lakini wanaume wachache ambao wakati mwingine hata shambani hawaendagi, anaenda mama na watoto wake. Anapoenda kupokea fedha, akizichukua fedha za pamba anabadilisha na njia ya kurudi nyumbani, harudi hata nyumbani. Wanaishia mjini, wanaishia kupakatwa, wanaishia kubebwa. Anasahau kwamba nyumbani kuna familia yake. Naomba wapo wa hivyo, na leo nitaacha namba yangu ya simu hapa. Anayeenda kupokea fedha za wananchi wangu, fedha za familia yake, anahamia mjini. Pagajishire hela na shoge ikaya. Halafu shoga witenaga na marugemba yombango iwavamiwa. Bateho abakujaga jumla bateho. Mimi ni waombe wananchi wangu, Mheshimiwa Rais katuambia tujenge uchumi wetu. Mlishawahi kuona wapi? Tuambizane tu ukweli. Toka nchi hii ipate uhuru. Botuliwe ila kweli gete. Kabla ya mgeni rasmi ajaja. Mbegu za pamba bure. Mheshimiwa Rais, thamani ya shilingi bilioni 6 Ushetu. Madawa ya pamba bure. Mheshimiwa Rais kaweka bilioni 12 na laki 2. Wapi? Ushetu. Yaani unapewa mbegu za pamba bure, madawa bure, mtoto kutoka form 1 mpaka form 6 bure. Halafu naenda kupokea fedha, nenda kawekeze kwenye shughuli za maendeleo nyumbani. Nendeni mkawekeze, kwa sababu hali ya hewa inabadilika. Nyinyi mnajua mwakani mtapewa mbegu bure. Ukiona fedha hujiwezi kutunza, nenda kanunue ng'ombe. Niweka ng'ombe twako nyumbani. Fungua kaduka, mpe mama afanye umamantilie kwa ajili ya manufaa yetu ya kesho. Cherehani oye! Mwanokanaje? Mgeni rasmi mwaka huu peke yake Mheshimiwa Rais mpaka tunavyoongea leo ametuwekea bilioni 6 tayari kwenye akaunti ya halmashauri. Tayari bilioni 6 zipo. Kati ya hizo bilioni 2 na milioni 800 madarasa ya sekondari yamejengwa. Na tunavyoongea kwenye utekelezaji wa mwaka huu, bajeti ya mwaka 2022/23, tumepokea milioni 150 nyumba ya mkurugenzi wa halmashauri. Tayari tumepewa fedha zingine mfuko bila malipo bilioni 1 na milioni 400 watoto wenu wa shule wanaoenda kwenye shule za msingi. Piga makofi kwa rais wetu.
Kwenye mtandao wa barabara, Mheshimiwa mgeni rasmi, unazoziona leo zinafunguliwa. Na leo tu niwaambie wananchi wangu na madiwani, nimepokea barua kutoka TANROADS. Tayari mkandarasi anayeanza kujenga barabara ya lami kilomita 54 kutoka Kahama, Nyandekwa, Uyogo, Kisuke, Ukune, Nyamilangano mpaka Uyogo ameshafika site. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nikamwambia Mheshimiwa Waziri, ili wananchi hawa wajue barabara nimeiomba mimi, barabara isianziwe mjini, ianziwe Uyogo kwenda mjini. Piga makofi na kwangu. Mheshimiwa Rais oye! Mheshimiwa Rais oye! Doho mlezu nyaha doho kwa namona jana gigashe. Cherehani oye! Hey, haina hosa waroda mna na kazani. Ole mana na ngwiro nkwere magonkumereja doho mwo wanu mwali kinurira. Hele mwendoho. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni niliyoyasema. Nimeshindwa kuyasoma kwa sababu nimeyaomba mimi mwenyewe. Katibu wangu ameniandalia hii hapo, karatasi hizo hapo. Lakini si nimeyaomba mimi. Tayari mkandarasi yuko kazini, bilioni 4 na milioni 354, ikiwemo barabara za Ruhaga, barabara za Igwamanoni, barabara za Sabasabini, barabara za Nyankende, barabara za Iboja. Kata zote zinaenda kufunguliwa kwa mwaka 2022 20 na ngapi? Sasa ndio maana naambia vijana, nendeni mkalime, tunzeni fedha, nunueni pikipiki zenu, anzeni bodaboda kuhakikisha mnakusanya fedha kwenye familia zenu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo haitoshi. Mheshimiwa Rais huyu mama yetu kipenzi, akina mama oye, mwaka huu anatuletea minara ya simu 11 kwenye jimbo la Ushetu, miwili inajengwa Iramba hapa, mmoja Iramba na nyingine kijiji gani pale mheshimiwa? Lugongo? Kitongo. Watu wa Kitongo mpo? Mnara unawekwa kwenu na hapa Iramba. Ninajua shida zenu. Mheshimiwa Rais hiyo akaona haitoshi, analeta majosho ya kuogeshea ng'ombe wenu. Moja linawekwa Mwamanyiri. Mwamanyiri wako wapi watu wa Mwamanyiri? Tunapiga josho moja Mwamanyiri, jingine linawekwa Sabasabini, jingine linawekwa Ukune, jingine linawekwa Nyabusalu. Iko wapi? Nyabusalu kwa Karwani. Huyo ni Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais akaniambia, kijana wangu Cherehani, na kwa kuwa nimekuteua wewe kwenda Ushetu ukagombee ubunge kwa wakulima wenzio na kwa Wasukuma wenzio. Wasukuma oye. Kashimule wehe na Wasukuma wangu. Mleho. Mleji kwa Jisukuma kisoka. Mheshimiwa nikumbushe kedoni izwe. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi hawa kwenye mbolea za ruzuku peke yake mwaka huu katuletea tani 15,000, mifuko zaidi ya 300,000, bilioni 21, mfuko uliokuwa unauzwa 130,000 mwaka huu umeuzwa shilingi 70,000. Piga makofi kwa rais wetu. Mfuko wa mbolea uliokuwa unauzwa shilingi 125,000 wakani umeuzwa shilingi 60,000. Piga makofi kwa rais wetu. NPK iliyokuwa inauzwa shilingi 145,000 umeuzwa shilingi 70,000. Piga makofi kwa rais wetu. Na kwa wakulima wa tumbaku, mmoja wapo mdiwani wa Igwamanoni, mmeletewa mbolea ya thamani ya shilingi bilioni 55 na Mheshimiwa Rais. Piga makofi kwa rais wangu. Ndio maana nikasema leo nije Igwamanoni, leo nije Iramba, niwahutubie wananchi wangu, niwaambie ukweli wananchi wangu, Mheshimiwa Rais anataka nini kwenye nchi yake. Niendelee kuwaomba wananchi wangu, niendelee kuwaomba watumishi mliopewa dhamana na serikali kuwahudumia hawa wananchi, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, wote mmepewa dhamana ya kuwahudumia wananchi. Na nyinyi mtendaji wa kata na wa kijiji uko hapa kwa niaba ya mkuu wa wilaya. Sitakubali wananchi wakamatwe usiku wamelala bila sababu za msingi. Hili naomba niliseme niwe muwazi, na taarifa nilizipata. Wananchi hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti wangu wa chama, mwezi mmoja uliopita kuna wengine wanakamatwa hapa wanapelekwa Masumbwe.
Kituo cha polisi Masumbwe. Ete cheni badogo bana. Na wengine wanakamatwa wanapelekwa wapi? Nyamilangano. Na mbaya zaidi wanakamatwa usiku. Sidhani kama Ushetu tumefika kwenye hatua ya kukamatana usiku kwa wananchi hawa wakulima wa kawaida. Siwezi kukataa makosa yaliyopo, na wala siwezi kupuuza jeshi la polisi, lakini tuwakamate kistaarabu mwananchi aliyetenda makosa. Tusiwabambikizie watu kesi. Tusiwabambikizie watu kesi. Nimeshuhudia mwananchi wangu mmoja kapelekwa kituo cha polisi, nisingependa kukitaja jina, mama wenye miaka 75 kaambiwa kalima bangi, amebangi kwenye shamba lake. Mama wa mwaka 75 na mjukuu wake wako ndani. Na bahati nzuri na mimi nikaenda nikawatoa wale wakina mama. Yule mama kaniitia mbuzi, yuko kwa ndugu yangu Makashi wa 77, anamjua yule mama. Nikamtoa nikampeleka nyumbani, nikamwomba OCD, ndugu yangu, hawa wananchi walinipigia kula mchana kweupe, wakamchagua Mheshimiwa Rais mchana kweupe. Sidhani kama tumefikia hatua ya kusubiri mpaka usiku ndo tukawakamate. Kama kweli ni kosa halali la mwananchi wa Ushetu, nenda basi kwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wake wa kitongoji au mtendaji wa kijiji, ajue kosa la mwananchi wake. Hata kama anapokamatwa awaambie ndugu zake, mtato wako kapelekwa kituo fulani cha polisi, ili waweze kumfuatilia, badala ya kuwakamata na kuwapeleka Masumbwe, wengine wapelekwe huku. Mheshimiwa Rais hajatuma hivyo. Tuwasaidieni wananchi wetu. Tumepewa dhamana kuwahudumia, tumepewa dhamana kuwahudumia na kuwalinda usalama wao na mali zao. Niendelee kuwasihi viongozi tuliopewa dhamana, tuwahudumieni wananchi wetu vizuri. Tuwafikieni wananchi wetu kwa amani. Tuwafikieni wananchi wangu. Tusiwachonganishe wananchi. Wananchi hawa wenye mapenzi mema na rais wao wakajua kwamba wananyanyaswa na serikali, kumbe ni huruka ya mtu mmoja binafsi. Na mimi niahidi, nikibaini mwananchi wangu amekamatwa, nikafuatilia hana kosa la msingi, na mimi nitashughulika na aliyemkamata. Na mimi nitashughulika na aliyemkamata, kwa sababu kama hana kosa lazima umshirikishe mwenyekiti wake wa kijiji na mwenyekiti wake wa kitongoji. Cherehani oye! Piga makofi kwangu na mimi. Na kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa sana naomba nikukaribishe sasa uweze kuongea na wananchi hawa wapendwa kabisa wa Igwamanoni. Mnipiga kura zenu, niwashukuru sana. Mapokezi nimeyaona na ninawaahidi kwenda kurudi hapa Iramba, na mbaya zaidi narudi kwenye zahanati ya Ruhaga pamoja na Igwamanoni siku ya Jumanne saa 3 asubuhi. Nimepokea message, kuna mchezo hapa, kuna wananchi wanapenda sana mpira hapa. Nitawaletea mipira mitano na seti 5. Mheshimiwa Diwani, baada ya zoezi hili chukua kijana wako unayemwamini leo au kesho asubuhi aje pale nyumbani achukue jezi ngapi? Seti 5 na mipira mitano, uje ugawe kwenye timu zako hapa. Alafu na mwinde mpira yani wande kufungwa lolote kuiona.